Naam, Sheikh Musa, vipi bwana?
Naam. Ah, swafi tu.
Za masiku bwana. Naona kama kawaida umetulia hapo na Sheikh Ramadhani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama kawaida. Naam.
Sheikh Yusuf Diwani.
Yallah.
Hali vipi Sheikh?
Wallahi hali namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maisha yakoje?
Maisha yanakwenda ndugu yangu. Na hasa ukizingatia tupo katika uongozi ya huyu mama Samia Suluhu.
Mama yetu.
Aiwa. Mimi bila shaka naamini kabisa sulhu iko mbele yetu.
Allahu Akbar.
Unajua sisi watu wa hikma kuna maneno tunaposema unapoweka jambo katika mikono ya mama. Mikono ya mama ina kitu kinachoitwa alhanan.
Allahu Akbar.
Huruma imejaa katika mikono ya mama.
Kabisa.
Aiwa.
Wanakuambia mtoto hata aliavyo akipelekwa kwa mama tu lazima atanyamaza.
Aiwa.
Allahu Akbar. Muhimu kumwombea dua tu mama.
Tayib. Sahihi.
Shena Makate.
Eh? Na. Nini?
Azana. Bado 29. Bado 29. Sikukuu bado 29. Bado 29.
Yaani wewe kufurahi kote huku ni kwa sababu umesikia muadhinu ameadhini ya kwamba na hii ni siku ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
She, leo ndio chungu cha kwanza kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio kimeisha hivyo. Bado siku 29 tu sikukuu. Yaani hapa na haraka kwenda kufuturu tu, naweza nikawaacha tu muda si mrefu.
Sasa hivi nikuulize kitu. Hivi wewe ni Muislamu wewe?
Mimi baba yangu Muislamu, mama yangu Muislamu, majirani zangu, ndugu zangu, familia mzima sisi Waislamu, na tena Uislamu wenyewe tuna swali la kaa zote, bila kusahau Qur'ani nasoma sana kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau ya'lamu nnasu ma fi ramadhana latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadhan. Anasema lau watu wangejua fadhila na ubora na msamaha mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala unaowapata watu wanapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wangetamani mwaka mzima uwe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nashangaa kwako wewe ambaye unaona siku ya kwanza imeondoka, eti unafurahia na kusherekea na kuona mwezi imeondoka, siku ya kwanza zimebaki 29. Unashangaza sana ewe ndugu yangu. Na kwa kuwa unashangaza katika hali ya namna hiyo, Sheikh Yusuf na Makate, watu kama hawa ni mtihani.
Naam mwalimu. Ni mtihani katika jamii.
Hawa ndio wale wanaofunga mwezi wa Ramadhani kwa kufata mkumbo. Waislamu kama staili hii mitaani ndio wamejazana katika hali za namna hii.
Wengi.
Yaani kufunga fashion kwao sio ibada.
Mimi ninavyofahamu Sheikh Yusuf Diwani, kwa Muislamu ambaye amekamilika, anaposikia adhana ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani siku moja imepungua, anatakiwa alie na asikitike, nafsi yake iumie kwamba mwezi unaondoka, mwezi wa maghfira unaondoka.
Sahihi. Na unaondoka na kitu gani?
Unaondoka na nini? Sio kufurahia hivi Sheikh. Sasa huu ndo mtihani tuliokuwa nao katika jamii zetu. Alafu wanajiita ni Waislamu.
Mtihani mkubwa.